Nini maana ya namima? Nini maana ya uchonganishi? Naqlu alhadithi min qaumin ila qaumin liwijhati ala jihati sharri wal ifsadi, ni kuhamisha maneno, kuyatoa kwa watu na kuyapeleka kwa watu wengine. Lengo na shabaha ni kueneza ubaya. Annamimatu kabiratun min alkabairi, uchonganishi ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Ndiyo maana huyu aliyokuwa anafanya kazi ya kuchonganisha watu leo anaadhibiwa katika makaburi. Annamima taltaqau baina alabi walwalad, uchonganishi unaweza ukapatikana kati ya baba na mtoto. Ikawa baba anaishi hahisi kuwa alizaa, anaye ni kupatikana mtu anayeitwa mfitini. Alichukua maneno kutoka kwa mtoto akapeleka kwa baba, akachukua maneno kutoka kwa baba akapeleka kwa mtoto. Hawa wawili hawaelewani tena. Lakini namima qad taqau baina almuwazzafin, usabasi, ufitini unaweza ukakaa ukapatikana katikati ya watu walioajiriwa. Ikawa mtu anakwenda kwa bosi kwa maneno haya, akirudi kwa mwajiriwa anapeleka maneno mengine, kesho mtu anafukuzwa kazi. Ni wangapi leo wanadhalilika, hawana kazi, pengine imepelekea mpaka ndoa zao zimekosa afya. Walikuwa ni waajiriwa, wamefukuzwa kwenye ajira zao kwa sababu ya kupatikana kidudu mtu tu ambaye alichukua maneno si ya kweli akayatoa huku akayapeleka kule, mtu akaachishwa kazi. Annamamuna ba'u dinahum bidunya ghairihim wa ridha nnasi bisakhati llahi tamallaku nnasa wa lam yakhafu llaha azza wa jal. Wale ambao ni wachonganishi ni watu waliouza dini yao kwa dunia ya watu wengine, ni watu ambao wameuza ridha za wanadamu kwa sakhti na hasira za Allah. Hawa ni watu ambao wamewamiliki watu lakini hawakumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yoyote ambaye ni mfitini, lisanuhu hilwun, mtambue kuwa ulimi wake ni mtamu na ladha, wa qalbuhu multahibun, lakini moyo wake umejaa moto. Yufsidu fi sa'atin, anaweza kuharibu umma, anaweza kuharibu jambo kubwa kwa muda ambao ni mfupi. Shirarul khalqi annamamun, watu wa hovyo, watu wasiopendeza kwa wanadamu wenye akili na wasiopendeza kwenye sheria ya Allah, ni watu wenye kuwachonganisha watu wenzao. Ufitini unaweza ukaingia kati ya msomi na msomi, bali ufitini unaingia kati ya mashekhe. Wapatikana watu ambao wanaweza kuzitumia ndimi zao wakawachonganisha mashekhe, mashekhe ambao walikuwa wanaelewana, mashekhe ambao walikuwa na heshima. Anapatikana mtu wa ajabu tu anaingiza maneno huku, mashekhe wanagombana. Kama kuna shari, basi ni ubaya wa mashekhe katika mkoa, wakawa hawaelewani kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye anatembeza, anaeneza fitna kati yao. Ni mara ngapi sisi tumewaona mabosi ambao wanasimamia mambo, amemwachisha mfanyakazi kazi, amemwachisha kazi akabaki na mtu ambaye bora kumpata, anabaki na watu ambao sio sahihi, na amemtoa mtu ambaye ni sahihi, kwa sababu tu walifungua nafasi, waliachia nafasi ya kusikiliza kila wanaloambiwa na kulifanyia kazi. Annamamu la yadkhulu aljannata annamamu, mtu yoyote ambaye anachonganisha watu hawezi kuingia peponi kwa sababu tu madhara yake ni makubwa.